Kama Samuel hapa.
Bwana, umejipangaje kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo leo?
Nimejipanga vizuri maana hata ukiona kwanza mimi nikumbuka sikumbuki lini Simba alinifunga. Kwa nimejiandaa vizuri, najua kikosi changu kipo vizuri, leo tunaingia kushinda.
Unatokea pande zipi?
Natokea Mabibo.
Kwa Mabibo mpaka Taifa hapa kwa Mkapa kuhakikisha kwamba wanashuhudia mchezo, au sio? Unajiamini vipi Yanga?
Najiamini kwamba na kikosi kizuri bora, ukiangalia tujapoteza mechi yoyote ligi kuu tangu mwaka jana hadi leo tupo vizuri, kikosi kimejipanga vizuri, najua wachezaji wako vizuri, wameamka salama kabisa. Kwa leo nawatakia ushindi.
Wanasema nyie mnajiamini sana kama hivyo, lakini wao kimya kimya, inawezekana wakawashtukiza. Na wanasema kwenye ukifuatilia rekodi za nyuma inaonekana anayejiamini mara nyingi ndio wana kuwa rahisi kupoteza. Unaionaje?
Kukaa kimya ni wao, sio sisi, maana sisi tupo nyumbani, kwa lazima tuongee kwamba lazima mashabiki tuingie uwanjani tufike, kwa lazima tuhamasishane tufike uwanjani. Kwa wakikaa kimya ni wao, lakini sisi tunajua tumejipanga vizuri, morali ipo kwa wachezaji, viongozi, benchi la ufundi, kwa hatuna shaka.
Karata yako unaweka kwa mchezaji gani leo atakwenda kukufanya kidogo utoke na furaha kama ambavyo unasema unajiamini na unaamini mtashinda?
Wachezaji wote kwanza wapo vizuri. Ukiangalia safu ya ushambuliaji pale Yanga wanaweza kafunga. Mayele yupo anaongoza kwa nani kwa magoli 12, 13 saizi. Yupo Saido, yupo Faisali. Kwa hiyo yote wao wanaweza kafunga. Hakuna shaka. Asante sana.